Kwingineko, shughuli za masomo katika shule ya msingi ya Manda Maweni kisiwani Manda, kaunti ya Lamu zimetatizika baada ya simba kuwahangaisha watu. Simba hao wanne wamekuwa wakiingia kijijini humo na kuwala mifugo kwa majuma mawili sasa. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Rahma Rashid, muhula wa kwanza unatarajiwa kuanza leo, lakini wanafunzi wameshindwa kwenda shuleni.
Kijiji cha Manda Maweni kimesalia kama mahame, wakaazi wanahofia kutoka nje, kwani simba wamekuwa wakiwahangaisha kwa majuma mawili kufikia sasa.
Hata hatujui tutakula nini, watoto wetu hawaendi shule kwa sababu ya hiyo simba.
Simba hao wanaosemekana kuwa zaidi ya simba wanne wamevamia zaidi ya mifugo 30 wakiwemo mbuzi na hata punda na kuwahangaisha wakazi.
Tukifikiria kwamba pengine watarudi zao, lakini kwa bahati mbaya, baada ya wiki moja simba walisonga karibu. Tulishtukia ya kwamba ishashika punda wa jirani yetu.
Huku muhula wa tatu ukianza rasmi hii leo, wanafunzi kisiwani Manda wamesalia nyumbani huku wazazi wakihofia kuwapeleka shuleni kwa sababu ya simba hao.
Hatukuweza kufungua shule kwa sababu kuna hofu ya usalama kwa watoto na kwa jamii kwa jumla.
Tunaomba serikali hii isaidie wananchi ili kwamba waishi kwa usalama na mali yao iwe itadhibitiwa vizuri.
Wakaazi kisiwani humo sasa wametoa wito kwa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kuingilia kati na kuwashika simba hao ambao wamehangaisha wanakijiji. Aidha, juhudi za waandishi wa habari kuzungumza na maafisa wa shirika la wanyamapori KWS hazikufua dafu. Kwa sasa wakazi hawa hawajui hatima yao, huku wakiendelea kuishi na hofu ya mashambulizi kutoka kwa simba hao. Huenda masomo katika shule msingi ya Manda Maweni yakakosa kuendelea kwa muda usiojulikana endapo shirika la wanyamapori KWS litakosa kuwadhibiti simba hawa. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Lamu, jina langu ni Rahma Rashid.